Yeyo, walioanza angalia picha hii basi waliacha kufanya kazi zao. Wengine walikosa kazi kwa kutokuhudhuria kazini, wengine ni wanafunzi walifukuzwa shule, na wengine pia basi waligombana na waume zao ndani kwa sababu walikuwa busy wanaangalia picha hii. Unajua kwa sababu gani? Ina hisia kali za mapenzi, hutoka uamini. Hii ni chini ya usimamizi mzito wa Mafia Empire pamoja na Wasafi Production Studio kama kawaida. Mitamboni kama kawaida ni sauti ya mkali mtaalam DJM. Eh bwana, kama ulishai kuangalia picha za hisia mzee, hujawahi onaga. Hii ni bonge la picha. Wale ambao walikuwa wameangalia ile ambayo haijatafsiriwa, nafikiri kwamba wengi wao walikuwa wamekubali. Una mambo hayo. Lakini sasa nakuletea kwa maneno ya Kiswahili DJM, au sio? Lakini utambue kwamba hii picha iko chini ya usimamizi wa Mafia Empire kwa namba za simu 0655 772 015. Utapata huduma hii kuanzia mwanzo mwisho. Umeona mambo haya? Wanaita super love, yani superstar love. Haya mapenzi ya masuperstar yakoje? Jamani, mjomba kamuoa mwanafunzi, anampeleka wapi? Sijui. Kaka kutulia hapo mjomba. Tulia, tulia, tulia wewe. Tulia hapo kwanza.
เน่ คุณจะแน่ใจได้ยังไงว่าผมจะเดินตามคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆอะ
Naonaga mademu lakini udemu ana nyodo.
เห็นด้วย
Unajua nyodo? Anaye nyodo kuliko mademu wote kwenye dunia hii. Mletee zawadi, fanya jinsi unavyofanya. Lakini kumbuka mwanzoni ulimuona mshikaji huyu superstar alikuwa na mwanamke mwingine kwenye kionjo nilichokuwa nimekupatia.
ว่า
Lakini nataka nikujulishe kwamba huyu demu ana nyodo kuliko mademu wote kwenye dunia hii. Mwangalia vizuri tu. Umri kidogo umeenda, lakini da anavoringa sasa mzee. Si mchezo, ni kimembe. Alafu ni mkali. Huyu demu alipata umaarufu sana huko Thailand, kwanza kwa kuwa na kijiushepu, alafu na kuwa na nyodo pia. Au sio? Hiyo ndo kitu ambayo inamuhimu. Ushai kuona mtu anapata hela kwa nyodo alizokuwa nazo?
นี่เหรอ
Unaona? Basi huyu demu ni mmoja wapo. Ngoja utaona shughuli yake. Na kilichomkuta hey.
อยู่พอดี
Twende, ngoja nianze picha kwanza, advertise. Na kuonyesha tu kwamba wewe usijidai kwamba ni mkali sana.
แล้วอยู่อะ
Ziko movie. Hii picha utaangalia wewe na familia yako.
มาช่วย
Kaa kutulia. Say, naanza picha mjomba, karibu.
ได้
Basi episode ya kwanza mtu wangu, karibu sana. Nimekuambia angalia usije kuacha majukumu yako kwa sababu hii picha ni tamu sana. Episode ya kwanza, kuna mwamba mmoja alikuwa akisaini mkataba.
ครับก็เดี๋ยวตามนั้น
Basi endeleeni kama jinsi ambavyo inavyotakiwa.
จะเปิดตัวไม้ด้วยการ
Basi leo wanahitaji kumchukua mshikaji mmoja ambaye ni mwanamuziki superstar. Wanatakiwa kumpeleka huko Korea.
อยู่ เราพยายามผลักดัน
Hawa ndio walikuwa wamekuja wanasema kwamba tafurahi sana kufanya kazi na huyu jamaa.
ที่ผ่านมามีแต่ซูเปอร์สตาร์เกาหลีทั้งนั้น
Yaani maana yake ni kwamba yani ni superstar huyu jamaa anachukuliwa.
ดีเลย
Hawa ni makampuni ambayo wamekuja kumchukua superstar.
มาก
Na mambo superstar mwenyewe hayuko hapa. Huyu
ไมค์เขาอาจจะไม่ทราบเรื่องวัฒนธรรมของคนเกาหลี บอกเขาได้เลยนะครับ
อ๋อได้ค่ะไม่เป็นไร
anasema hata kama watakapomchukua, lakini ni kwamba yeye ule utamaduni wa Korea haufahamu, basi wanatakiwa kumfundisha. Atakuwa tayari kweli kwa hili?
อกหักอะ
Manake sasa hivi hata hajui kwamba uko karibu na bomba. Hili ni bomba la maji. Alafu nawaza kwamba eti una kiu. Jamaa waliona kwamba hii ni issue ya pekee.
ตามนั้น
Basi jamaa aliambia kwamba kuweka saini mameneja yake na wale waratibu wa shughuli zake na huyo msanii ambao wanamuita Mike. Mambo ni mazuri. Ni Wakorea waliokuwa wamekuja. Wana makampuni makubwa, wanataka kumtumia superstar kwa ajili ya kuadvertise biashara. Kama jinsi unavyofahamu wanamuziki wetu, basi unapokuwa umepanda chati unatumika kwa nia na mazumuni ya kutangaza biashara. Unaona mambo haya? Basi msanii mwenyewe ndo huyo hapa. Kwanza na hiyo six packs, unaona mambo hayo? Alafu ni mkali balaa. Mademu wengi wanamshangilia sana mtu huyu. Eh bwana. Sasa kama una idea hapo chukulia kidogo hapo. Huyo ndo anaitwa Mike, na wakati huo hatambui wala hajui kwamba tayari kabisa kuna matajiri wamekuja, wanahitaji kumtumia ku advertise biashara zao huko Korea. Kumbuka huko ni Thailand, Bangkok. Wanaita Super Love.
อีก5 นาทีพร้อมนะ
Vipi, utakuwa tayari baada ya dakika 5? Huyo ni msimamizi wake wa kumpa ratiba. Ana msichana mmoja mrembo sana, lakini kazi yake ni kumpangia ratiba mshikaji, au sio kwamba kimepanda hivyo, unatakiwa ufanye hivyo, unatakiwa ulale, unatakiwa upake mafuta, vipodozi hivi hapa, unaona mambo hayo.
วันแรกที่เราเจอกันน่ะ
Unakumbuka siku ile ya kwanza nilikuletea maembe, siku ile tulikuwa tumekutana,
กะทิเยอะ
ukasema pia unapenda na tui la nazi. Hivyo unakumbuka?
ๆน่า
Cheese. Huyu binti ni mwandishi wa vitabu. Umeona mambo haya?
ทำไมคิดไม่ออกอะเนี่ย
Na ukumbuke kwamba picha hii imechezwa na wale mastaa wa picha ile Love Zuchu. Umeona mambo haya? Wote wapo. Mbona sifikirii, sikumbuki chochote. Dada ni kwamba anawaza namna jinsi ya kuandika vitabu vyake kwamba ataanzia wapi. Umeona mambo hayo? Mwenyezi Mungu nisaidie mimi, niokoe. Binti ni scripture, wale ambao wanaandika vitabu ambavyo vinaweza kutumika kutengeneza sinema, lakini hajawahi kufaulu hata siku moja. Binti anakwenda hotelini, anaagiza vyakula, anaangalia na vitu ambavyo vimeweza kutengeneza au kuandaa au content vile vilivyokuwepo kwenye chakula hiko vina ladha gani. Anaandika kwenye vitabu, anatafuta chochote ambacho ni cha kuandika. Yuko radhi aagize vyakula tofauti tofauti, apige picha, unaona mambo hayo, angalau andike jarida au kitabu fulani ambacho kinahusu kwamba chakula fulani kinatengenezwa hivi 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 na ladha yake iko hivi na ni kitamu kiko hivi. Yeah. Lakini bado vitabu vyake akitengeneza, basi inakuwa ni ngumu kupata mafanikio, sijui kwa nini. Turudi kwa mwanamuziki huyu Ndogo Makucha. Yes. Jamangu, kaa chini, angalia picha hii. Mimi ni mkali tu, wala usipinge kwa sababu lazima ufurahi. Yaani safari ndo mtabanana kwenye hii picha, watu watavunjana. Basi kama hivyo tunafahamu superstar, watu maarufu masuperstar hapo nje. Mike, Mike, we love you Mike, I say handsome HB, hey. Watu wanamsifia kweli kweli. Huyu jamaa ni maarufu kwenye luninga, kwenye vyombo vya habari na hapo kwenye taifa lao na nchi nyingine kwa ujumla. Hata si tunafahamu kwamba ni maarufu kwa sababu kwanza anatuletea picha nzuri. Unaona mambo haya? Yeah. Kwa picha anaitwa Mike, lakini kwenye ile picha Love Zuchu walikuwa wakimuita 1010 na huyu binti huku walikuwa wakimuita Taliwi. Lakini sasa kwenye picha hii ana jina moja zuri wewe.
มามามาเร็วเร็วเร็วนี่วันนี้มี
Huyu ni dada yake na bibie. Basi alimwandalia chakula dada yake kwa sababu hata hivyo dada amechoka.
แล้วก็นี่
Alimwandalia Tom Yum chicken, vitu ambavyo alijifunza kwa kuvipiga picha hata akavitengeneza. Hapo ni nyumbani kwao.
ทำคอนโดอ่ะ มันยังโทรมาหาฉันอยู่เลยนะเว้ย มันบอกว่า
Anaambia unajua leo bwana anataka kununua nyumba, wamesema ni kukonvince kama ni vipi uko tayari. Maanake mimi nitapata commission kama utakubali kuuza nyumba.
ค่าคอมเนี่ยนะ
Yaani dada yangu mkubwa huyu ni convince kuuza nyumba ili upate commission kwa wao wanunuaji na kuaje.
ข้างหลังเลย
Wanasema watavunja hii sehemu yote hii.
สักอย่าง
Alafu atajenga kitu kama daraja, sijui ni bandari, sijui ni kiwanda cha kutengeneza condom, lakini tunachukua hela yetu hapa.
ถ้าลื
ก่อนเถอะ
Yaani hata ni fair. Hii nyumba ni ya urithi na iko chini ya usimamizi wa mdogo mtu na dada mtu. Akaambia hivi vyakula si unavipenda au?
หืม
Hasa huyu kila vyakula anavyokula anakataa.
เดี๋ยวกินแค่เนี้ย ไอ้เอาสาวหอบหิ้วมาให้
Ndugu yake sababu hajui.
หืมมันเหม็นน่ะ
Alafu harufu yake sio nzuri.
ง่วง
Ndugu mtu alijitahidi kupika sana iko chakula. Hakuelewa kwamba shida ya dada yake ni kitu gani.
รถมา
Lakini baadaye alimwambia kwamba naandika novel.
ไม่รอด
Hii novel nilikuwa nimeandika kwamba superstar wote waliokuwa wameshiriki kwenye hiyo novel, yani kwenye hiyo script alikuwa ameandika kwamba ni story ya kwenye sinema ambayo inahusu masuperstar wote waliokuwa wamekufa kwenye ajali. Sasa sijui kwamba akipeleka sijui kwamba itafaa. Ndugu yake anarukaruka tu, Kila kitu anachoshika ina maana kwamba hafurahishwi nacho, sababu haifahamiki. Ni mtu na mdogo mtu.
ฮัลโหล ตัวเองพรุ่งนี้ตัวเองมาหา
Hello, hebu njoo kesho aisee.
ที่งานอ่ะ
Yaani huko kazini, vyovyote vile utakapopata nafasi uje kazini pale. Huyu binti naye anafanya kazi. Aliamua kumpigia simu mpenzi wake ambaye anamuita Hane. Kuna mambo ambayo ameyatambua, ndio maana anakuwa na hasira hasira ovyo. Hata mdogo mtu hakuelewa kwa sababu gani dada yake ana mpenzi wake mmoja anaitwa Hane. Binti ni mwandishi mzuri, lakini kila akijaribu basi hatimaye hakuna kitabu ambacho kinauza. Biashara inakuwa ni ngumu. Biashara mavitabu hii bwana, mambo ya kuandika scripture. Unajua kuna waandishi wanaandika alafu story inanunuliwa inachezewa sinema, hilo tunalifahamu. Ubinti kwenye pitapita yake, wakati akiwa anavuta muda ili apate angalau kwa usingizi, alafu na isitoshe pia ili alifikirie vizuri kuhusu swala la kuhusu hizo script ambazo anazotengeneza yeye. Hapa kuna picha ambazo zimechorwa ukutani hapo nyumbani kwao. Aliyechora hizo ni babake. Yaani siku zote huyu binti akiwa ni mdogo babake alikuwa akimchora. Anasimama ukutani alafu baba anamchora urefu wake namna hii. Bwana naye alikuwa ni mchoraji mzuri na isitoshe alikuwa ni mwanamuziki, alikuwa ni mwimbaji mmoja mzuri sana. Lakini kwa sasa hivi maskini Mungu haiko tena kwenye dunia hii. Binti akikumbuka hizi picha babake alimchora. Kuna moja hii hapa. Anaikumbuka siku ambako babake alikuwa akiichora hii picha ilikuwaje. Siku hiyo
เอาแมมลูกสูงเร็วจังเลยอ่ะ
babake anamchora. Yaani kumbe anamchora kwa kumpimishia ukutani. Wewe acha kunichiti, unajiongea. Yaani kwamba binti anainua visigino juu, alafu anaonekana ni mrefu. Mpaka baba anasema siku hizo mbona unakuwa haraka? Kumbe unanichiti. Hebu kaa vizuri.
ธรรมดา
Jishushe kidogo, acha kujiongeza bwana wewe. Simama hivyo hivyo urefu wako ni uweke. Alafu angalia nitakuchora usoni, weka utolea mweke alama namna hii. Yaani kila mara baba anamchora binti yake. Anamchora mpimishie ukutani, yani kila baada ya mwaka mmoja. Una mambo haya. Baada ya miaka miwili, baba alikuwa akimbeba sana binti huyu mdogo alikuwa akimpenda kupita maelezo kuliko hata huyu mkubwa. Lakini leo binti mbaki tu kama kumbukumbu, maskini Mungu.
ค่ะท่านผู้มีเกียรติในงาน ของตัวเอง
Jamani, ladies and gentlemen, hii ni Kinder Sluggish and Draws.
ขอ
Yaani hii ni kwa sababu kama unajisikia uvivu, alafu unasikia uchovu kulalalala.
เรามี น้
Hasa vitu kama hivi hapa ambavyo wanaita Alkef.
ำรส
Ya kwanza inaitwa White Alkef ambayo ni aromatic pamoja na sweet.
White Coffee ค่ะ และรสที่
Alafu ya pili ni Classic Alkef ambayo ni bold, sweet and cream.
สิ จะเข้ม นะคะ ค่ะ
Yaani hizo ukila unaona ukinywa hiyo
อ่ะตัวเอง
usingizi, uvivu, uchovu wote unakutoka. Wanatangaza bidhaa na wanauza hizo bidhaa za Alkef. Yule mpenzi wake alikumwambia kwamba ukutane kwa sababu ni dada mtu ambaye tumemwona alikuwa ajisikii vizuri kule nyumbani.
กลมกล
Naye siku hiyo aliacha kwenda huko kazini, alikuja.
มตัวเองชงนะยิ่งอร่อยไปกันใหญ่เลยอ่ะ
ตัวเองก็
ขอกลับบ้านด้วยได้ปะ
แน่เอาอย่า
Vipi nipeleke nyumbani kidogo? Akaambia utakuwa ni ulafi. Wewe kunywa tu hapa. Watu wanajaribu alafu baadaye wanakuja kununua mifuko ya Alkef.
ผิดคาดนะเขานึกว่าเขาต้องรอตัวเองจนแก่แล้ว
Anaambia vipi mambo yangu mimi naomba unataka mpaka nizeeke nini wewe?
เกลือเลย
Nani mzee? Kabinti bado mdogo mdogo, bado mdogo hivi. Anaambia naona unaniweka sana bwana da.
วันนี้เนี่ย
Akaambia saa kwa siku ya leo nikuambie jambo.
หายมาบอกตัวเอง
Yaani kuna habari mbaya na habari nzuri.
เอา
Tuanze na habari nzuri. Huyu ni mpenzi wake wa ukweli anaitwa Apo Hane.
เวลาว่างให้กับ
Akaambia kwa siku ya leo, kuanzia leo nina muda wa kutosha wa kuenjoy na wewe. Kwa nini Hane uwe na muda wa kutosha? Kwa nini? Manake Hane anakuaga busy huko kazini. Anaambia kwa sababu nafikiri kwamba sababu zake ni habari mbaya.
เอาไลน์
เปล่า
Pao, usiniletee habari mbaya hapa. Akaambia habari mbaya ni kwamba basi sina kazi tena.
ใช่ไหมข่าวจริงข่าวอะไรอ่ะ
Na habari gani ambazo umesema ni mbaya au nzuri? Jamaa anasema amekosa kazi. Binti akamwambia mimi sijui kwamba kuwa mjamzito ni habari nzuri au mbaya. Ni kweli ni mjamzito, ndio maana kila mdogo wake huyu hapa akimpikia chakula chochote kile ni kwamba hakikubali. Anaona kama ni vipi. Unaona mambo hayo?
Binti vitabu vyake anajiandaa, anajiweka huko sawa, na mambo haya. Anaona siku moja tu atafanikiwa. Watu watakuwa wakinunua vitabu, watakuwa wakija kununua story kwake kwa ajili ya kutengenezea sinema au drama.
ค่ะ ขอสายคุณอรวรรณ ไปทำงานค่ะ คุณอรวรรณติดต่อ
Halo, naweza kuongea na Kune Urawa? Hayuko hapa. Bwana, kama una mawasiliano yake mpelekee taarifa hizi kuhusu habari ya credit card.
ตามเรื่องแล้ว
Ule mkopo aliokuwa umekuja kuchukua, mwambie tunatafuta mwanasheria mpya.
คะเอ้ยมีอะไรผิดพลาดหรือ
Mwanasheria gani huyo? Labda utakuwa umekosea.
ต่อมาแล้ว
Akaambia wewe wasiliana naye mjulishe bwana. Ule mkopo kama hutorudi mwisho wa mwezi, inamaanisha kwamba mwanasheria atafanya shughuli yake. Binti kati ya kitu ambacho hapendi ni madeni. Akampigia dada yake simu.
อยู่ไหนเนี่ย ค่าบัตร
Omi, uko wapi wewe? Mbona hujalipa madeni ya watu wewe?
ก็บัตรเครดิตไงเล่า
Nimepigiwa simu hapa kuhusu habari ya credit card.
ตัวใช้เงินอะไรนักหนาเนี่ย
Hiyo pesa yote unapelekaga wapi?
ก็ไม่ต้องเช่า
Ni kula tu chakula pamoja na kodi, unashindwa kulipa hizo gharama za watu?
พริตตี้นะ
Mimi nilinunua nguo bwana.
ยังไงรีบเคลียร์เลยนะ นี่ใครอ่ะ กลับมาบอกเลยว่าตัวใช้
Vyovyote vile. Ulipe hilo deni. Ukirudi uniambie pesa yote nilikuwa nimekupatia siku ile ulipeleka wapi, na ya kwako pia.
อะไรเนี่ย นี่เขามีน้องหรือเขา
Hivi ni mdogo wangu au ni mamangu?
มีแม่
Mimi namaanisha ni mama huyo. Maana naona kama vile anakucontrol.
พรีเซนเตอร์สินค้าตัวเนี้ย
Basi hakuna shida. Tunaporudi upande wa pili, basi jamaa akijulishwa kuhusu habari ya kufanya juu chini, amepata masponsa ambao pia ni masponsa wapya ambao ni maarufu sana huko China wa kuhusu habari ya filamu.
แล้วไงต่อ
Akaambia na muziki je? Akaambia muziki bwana, muziki hauzi.
ที่ไหน ขายได้นะ ก็
Siku zote watu wananunua ni watu wa chini.
ไม่ใช่ทางไหม ไม่
Angalia bwana, sio njia yako hiyo bwana.
เงี้ย
Hebu tusubiri kwanza, wewe uende ukafanye hii masuala ya kutangaza hizo bidhaa huko. Unaona mambo hayo.
สักเรื่องหนึ่ง
Wakorea walikuja hapa. Inamaanisha kwamba taarifa zile za wale mabwana walikuwa wamekuja hapo ndo wanapewa saizi. Umeona mambo? Akaambia lakini
ผมว่าพี่เก็บมุกนี้ไปใช้กับศิลปินหน้า
kwa nini usitafute msanii mpya?
ไม่ใช่ศิลปิน
Maanake mimi namaanisha kwamba hizi swala hii mnaonipa kwamba sio masuala ya usanii. Hii ndo maana yake kwamba hii wasanii unaitwa eti bidhaa. Jamaa kama amechukia kweli kweli mambo ya kwenda kutangaza biashara za watu huko, anaonekana kama hivi vile ni bidhaa. Huyu bwana tabia kuweka headphone masikioni. Wakati apokuja huyu binti
ทุกวันเลยนะ จัด
anampa sasa ratiba yake kama jinsi ilivyokuwa nimekujulisha kabla.
ทุกคิว ถ่ายรูปไม่เกิน
Jamaa amsikie kwa sababu headphone ziko masikioni, anapiga zoezi.
วันนะ อีก2 วันถ่ายเต็ม
Hebu toa ma headphone wewe.
งานเนี้ยไม่ต้อง
Usijali kuhusu habari ya trip yako. Trip yake ilikuwa imeshaandaliwa.
ครีมหอยทากแล้วก็แป้ง
Akaambia snail cream, Korea sijui nini na nini.
ไปดูแลแล้วยังจะ
Akaambia unafikiri kwamba nitaenda nawe? Siwezi kuondoka na wewe hapa. Hata kama naenda kwa Korea.
จะได้ไปเที่ยวกับสาวเกาหลีให้หนำใจเลยดีปะ
Anaambia kule natakiwa nitafute mabinti kule, mabinti wa Kikorea.
แล้ว
Sio niondoke na wewe Thailand hapa niende na wewe. Akaambia mimi sinamjulisha yule Posh big designer. Naambia huyu jamaa atakiwa kuwa na madem no girls.
ไม่มีสาวเกาหลี จ้า
Atasema yes. Yes, kwa hiyo kule uruhusi kuwa na demu. Oh.
อ๋อ
Masuperstar pia waruhusi kuwa na wanawake labda kuoa kufanyaje, hata huku kwetu tunaona. Wanapitaga nao tu alafu wanaachana nao. Unaona mambo hayo? Eti wewe sijui demu wako sijui unatakiwa unakaa naye siku mbili tatu na achukua mwingine. Basi eti ndio umaarufu unaongezeka. Si unafahamu? Hebu tuangalie safari ya huyu superstar kwenda Korea itakuwaje? Twende sawa. Karibu. Da, hii picha ni nzuri sana mjomba. Hebu tuende tukaangalia episode ya pili, alafu tutajua kwamba inakuwaje. Karibu sana. Episode ya pili inafuata.